Nguvu ya mama iko sehemu ngapi? Ya kwanza, mikono. Mama akifanya kazi kwa mikono yake, hata kama sura ilikuwa imemkataa, na amue kujirembesha, amue kujitengeneza, na amue kujipenda, alafu atumie sana sana smile, maisha inabadilika. Ya pili, nguvu ya mama iko kwa macho. Mama ana uwezo ya kuoperate hata kuchapa mtoto kwa macho. Reverend, hii macho yenu nyinyi ni 1 kwa 1, yetu ni 5 kwa 1. Macho ya mama inaweza communicate bila yeye kuongea. Mama anaweza chapa mtoto kama wageni wako, anaangalia hivi. Mpaka mtoto anasema mama usinichape. Mama ana uwezo ya kupenda mtu kwa macho. Ukiona mwanamke ana reduce macho hivi hivi, Reverend, alafu afungue pole pole, yani anasema I love you. Ile mama mtai tu kai. Mama ana uwezo ya kukudharau kwa macho. Yani anasema okay, so you have chosen like that. Yani kwa macho peke yake. That is why kabla hujaweka nyama yako chini, angalia macho ya mama ina operate nini. Pana wekanga tu nyama mfutako chini. Ala tu misibu, ana hujaona macho ya mama. Very important. Women, we can operate kwa macho. Unaweza ambia mtu ujinga sitaki kwa macho. Lady kityo my God. Kule chitaja. Kwa buda kule wala torare kesho. Kwa mama mtai tuwa na macho. Hii ya tatu, nguvu ya mama iko kwa mdomo. Mama anaweza ongea mpaka watu wanafikiria ni tajiri na sio tajiri. Watu wanaweza ongea mpaka mama anafikiria anapendwa na mzee na chai akiwa for 10 years. Mdomo. Aki anasema mkiniona hivi it's only God. This my husband, my dear husband, mwambe. Mdomo. Hey. Hello. Nguvu ya mama iko sehemu ngapi? Tumeanza na ngapi? Mkono. Bado ya nne. Watoto wako ningesema iko pande hiyo. Sasa nguvu ya mama kama uko na sio. Sasa sehemu ambayo mama ana nguvu, tumekuja kutiana moyo, sema amen. Kile tugara ureisha. Halo. Mama akitaka kukua balance kwa maisha yake, nimemalizana na nguvu ya mama. Mimi ni direct to the point. Si mlielewa ile kitu? Ndio tutaambia mama wajichunga. Gogo, urike chipyusu. Wagile ha. Ha. Wana mkono network, ona hiyo smile. Kama hiyo smile ana kill saa hii. Na akiwa mdogo. Hii ndio walitesa baba zetu mpaka wakakuwa confused. Anyway, sasa nimemaliza nguvu ya mama, siko sawa. Number 2, for a woman to be balanced in life. Amen. Ninaambianga watoto, lakini leo wacha niletee wa mama. Kwa mama kukua balance. Mnajua balance? Wekanga information hapa, kuwa updated. Kwa shule tunasema weka masomo. Alafu hapa weka Yesu moyoni. Alafu weka pesa mfukoni. You are complete. Hakuna mama anapendwa kama ana kitu yake. Wamama wanaotegemea wazee watapendwa muda kidogo, kisha waonwe kama takataka. Jifunze tu kutumanga, hauna chochote, unakaa ni kwa mlango, ni kusaa na kukaa na kukaa tu kwa mlango, kupoteza network, hata simu hauna, na mzee ako na touch, utatumiwangwa kwenda kuchachi na urudishe. Halo wa mama, Na pia hata wazee, ukitegemea mama, mama anadharau mzee mwenye anamtegemea yeye. Wamama hajai heshimu kila anamulisha. Wamama wanaheshimu kenye inamulisha. Hiyo iko sawa? Yaani mama akianza kulisha mzee hata miezi 3 utasikia akisema, "Oh, unaona tu bure. Niko tu. Niko tu. Longi bure. Nimelisha miaka ngapi? Na ni mwezi 2 tu ndugu huko na pesa." Ndio nasemanga Mungu apee wazee pesa, wasije wakadharauliwa na wamama. Na mama nasema tafuteni pesa ndio mzee akuheshimu. Hakuna mwanaume chini ya jua anachapanga mama mwenye ako na pesa. Wanaume wanaogopa kukonganga pesa. Wameniangalia huko nyuma. Hakuna mwanaume anainuanga fimbo kwa pesa. Akiinua ikifika hivi anakumbuka pesa. Anasema tumalize hii maneno. Nani ako na pesa na anachapwangwa kila jioni? Weka mkono juu tukuombe. Ukichut setani na mamanda. Wazee wengi wanaheshimu mama mwenye ako na vitu yake. Ukiunganisha na kile ulileta, habari yenu wa mama, na ile uko nayo, hey. Alafu yote iko sawa, heshima iko hapo. Poteza network siro makichubin. Kele nyino karika kame. Kichube biik. Anakamwa lembech. Kuna watu wametuweka live, msiniweke live. Nasema vitu dangerous, monde live hii. Wamama mjifunze kuwa na vitu yako. Imana na leo. Kitinye kama sitabi tabi kuyo kana mene kuina mene. Taigas mama akifika soko anasema mwagere kini muchal. Sioni kitu ya kununua. Nguma migira soko na watu wametandika vitu. Ujue mama ako na pesa. Mpaka anajiuliza ninunua watu na hii soko. Yaani mama anafikanga maraundi soko mara mbili. Acha kununua kitu. Kwa sababu ako na vitu yake. Lakini ukitegemea mzee ndio usemange baba Kipkor. Akitita usikaruge. Anaenda mguu mbili. Baba Kipkor. Na ukumbuke kiberiti. Baba Kipkor. Na ulete sindano. Kipkor na uharakishe. Oh. Imeiwe. Oh. Mama, ukitaka kufurahi kuwa na vitu yako. Sema amen. Sasa tumesema masomo kichwani, Yesu moyoni,
Pesa mfukoni.
Icha mnaisha. Amen. Lakini tebisile ityo ala wechaja baba. Mnanisikia? Number 3. Nilisema juzi sheria ya pesa. Hiyo ni kwa group. Sheria ya pesa ina sheria ngapi? Save me today, I will save you tomorrow. Weka mimi leo, nitakuweka kesho. Ni makosa kuomba loan na kununua sofa set. Kwa kazi. Ni makosa kuomba loan na kununua nguo, si mbaya kama uko na income nyingine. Lakini loan chukua ile kitu inaleta faida. Iko sawa? Wamama eh. Jambo lingine kwa wamama, kuweni faida katika maisha yako. Mnanisikia? Nilisema siku moja the word wife, W-I-F-E, wife ni wise, informed. That is Y, W, I, F. Sasa nilisema wise, informed, fertile everywhere. That is wife. Chamune. Yani kakilen kalenjin neng'om, wise, nename network. Ehe. Fertile as kone. En ui tugul. Yani akwai en gaa, akwai en mbar, akwai ya ama anatebi. Yani mama anafaa kuwa fertile everywhere.
Woman, be a woman of profit. Usiwe mama wa hasara. Unanisikia? Ukitaka kukufa mapema, kukufa kutanisha vitu tatu. Kutanisha umaskini, changanya na competition, na ukutanishe na fitina. Utakufa mapema. Hata daktari hata sense nini ilikuua. Ukitaka tu kukufanga mapema, wewe leta tu kitu inaitwa nini? Nimesema ya kwanza umaskini, yani hiyo lilis usintange ak biik akinam kutit koikoit fitinet ime mapema na hutainuka. Ukitaka kufaulu kwa hii maisha, mambo ni matatu. Ya kwanza, zoea kufurahia mafanikio ya watu wengine. Vile tumekuja kwa hii boma leo, furahia. Nimeona wengine wenye wako group kole kitabu group ya habari shetani. Niliona. Kuna mama tu alikaa akasema nilikuwa niingie. Sijui nini ilinifanya. Na nilijua hii group inaenda mbali. Ama tu hizi ni msiingize huyo ni hatari. Nilijua. Unajua nilionanga Mungu anyimi watu kila kitu. Ukiona hivyo mama wepamba, Mungu hakuwanyima mdomo. Akikuongelesha utashangaa. Unajua mama wakubwa kama sisi hatuna mahali stress na raha. Manyama imejaa kila mahali. Anyway, nimewacha hiyo maneno. So ukitaka kufaulu, ya kwanza nimesema ni amen. Chelitit kut ko neo borto anan tenden borto. Wala wamete memwa chito nemi yu. Ukisikia vitu tunaongea vitu mbaya ni wala wako kuja. Sasa ukitaka kufaulu, number 1, jua kusherekea ushindi ya wengine. Mtu akifaulu, usisikie mbaya kuambia Mungu apewe sifa. Mimi bichi kwa ule mbinguni, eh? Kimi kitu sisi tuko. Wengine wako na sponsors. Sisi tuko. Hakuna mtu wako na sponsor. Amen. Mambo ya jutinga legal. So, number 2, for you to succeed in your life, penda kenye unafanya. Love what you are doing. Kama unauza mboga, uza ukipiga makofi, ukimwimbia Mungu, ukiweka vizuri. Sio kazi yako tu ni kusema gero gero ne. Boninde kiko bandani. Hata ameuza kuniliko. Na hakuna mtu ameuza kukuliko. Ukipenda kenye unafanya, you will never strain. When you start to strain in what you are doing or you are struggling, inamaanisha that is not your field. My sister, I know you are working. Hiyo kazi unafanya, ukiwa utaamuka asubuhi na tayari umechoka, that is not your area. Ulifanya because of career. Lakini uone ikifika asubuhi uende darasa. Uone ikifika asubuhi uende hospitali kutibu watu. Lakini king'et wewe ile, ai nimechoka. Yaani hautaki hata hiyo kitu. That is not your area. Lakini kile unafanya kwa kufurahia, that is what God has blessed you with. So ukitaka kufaulu, neno la kwanza nimesema learn to celebrate other people's success. Number 2 nimesema love what you are. Hata hii group mupende. Kuna mtu apendi group na atoki. Sema hii group kuna mapendeleo. Iko tu. Na atoki Jumamosi atarudi kwa group. Mnakutananga lini? First Saturday. Kwanza hii last Saturday. Hii wiki tatu anaongelea tu kuhusu group. Fulani, tuko tu hiyo group. Unafikiria ni mzuri? Nikuvumilia. Tuko tu. Last Saturday. Unachelewa. Ni kama mama akiwa kwa soko anatusi mzee anasema hiyo mjinga. Sio ni maisha naye. Niko tu. Taka tu watoto wangu wamalize class 8. Mimi sioni maisha. Mtu ni mjinga. Jioni anarudi kwa mjinga yake. Atafutake kwa mwingine. So love what you are doing. Number 3, for you to succeed in life, learn to follow the law of money. Learn to save. Anything munapata, save. For you tomorrow to be safe. Iko sawa mama? Msichukue pesa na kukula yote. Mnanipata? Sasa nimeongea mambo mawili hamjaelewa vile nimeileta. Neno la tatu. Wa mama, always learn to grow yourself. As you are in group, wenye muko group, wenye muko wapi, jifunze kujigrow, naitwa nini? Kujiendelesha kama mama. Mnasikia?
Jiendeleshe kimaisha. Kujiendelesha ni kumaanisha you upgrade yourself. Kama hukuwa unajua kuvaa kiatu, au hukuwa unajua kuvaa ile iko torori, vaa hata moja. Kama hujawahi hata shuka nywele, pana nyoa milele. Wanaume hawapendangi wamama wenye wanakaa wazee wenzao. Wazee wa mama wanadunganga jeans jioni, alafu anataki shati white na amefunga mshipi na amekata box, alafu amevaa shati imeandikwa ng'ombe ni seng'enge ama seng'enge ni ng'ombe, na anatembea kwa boma hivi. Mzee anasema Unajua wanaume wanapendanga wanawake wenye macho inakaa maji maji. Ndio maana tunaambia wamama wenye mko na specs saa zingine unatoa. Ndio mzee asisemanga hale gertona na kuruini unaiteremusha. Usikange dangerous kwa manyumba wa mama. Na wengine mnakaa serious. Kama muko serious hapa na nyumba inakaaje? Saa zingine unateremsha hivi na kukaa ni kama unataka kulia. Yaani wanaume wanapendanga vitu maji maji. Vitu wet wet, yaani macho. Msisukume mawazo, angena. Hawapendi vitu dry. Ndio nilifunza wamama, hata saa ile unaongelesha mzee usiame sema yote. Mzee anakosa network. Enda uchilchi konyek siro tos mwa. Kwa tule Amia. Irudi bado awezi tukakalale muta. Yaani maneno inaishianga. And men wanapendanga wamama wenye wanakaa vulnerable. Vulnerable yani unakaa ni kama haujiwezi. Lile tundu mwenye. Ngale tinye ng'olyo tos arir. Kerire kabirin ng'o? So make sure you grow yourself. I have said another thing, make sure you upgrade. Wamama tusikae mahali tulikuwanga milele. Hata kwa ndoa, kitanda mliweka huko. Ukiolewa, mume saa watoto, kitanda ikiwa huko. Saa zingine mshike hiyo kitanda, pendua. Nimesema kweli, badilisha nyumba. Pendua tu kitanda, toa huko kichwa, dunga hapa. Nakwambia mkiingia hiyo room ni mpya, mpya. Enda jaribu tu mama. Pendua tu, toa huko, peleka hivi. Mzee akisema nyumba inakaa mpya, lakini kitanda ingine imekaa huko. First born akashuka, second born. Ara no utirchi towet yoto. To. Ngowech kole itore metit kole ye. Wamama, upgrade yourself. And as you upgrade yourself, upgrade your home. Say amen. Hata kama nyumba yako ni ya matope. Yaani pita kline omal mpaka mzee anasema kama ako msafi hivi na ana mali hivi nyumba na nikimjengea ya mawe. Kokaswa mama. Akutoko Mungu bakimende. Ichi kole boyo takitekchi nebo koita. Toune. Kokasa makitepche akot yenye kila mahali unachukulia. Orani shimo ingine iko hapa. Na wewe ni mama. I know sisi wote sio nyumba yetu ni ya mawe, si ndio? Nimekuja huko kwa kerge tugul mama. Lakini chi tugul ya upgrade ole imi. Kokasa kutukisibe muito inyoisia mattress ne ng'elyeptab sese. Robo sukul nikitun lagok. Si ufanye bidii mama, save hata kwa hii group. Enda huko, nunua mattress yenye ukilala inaambia mwili pole, pole mwili. Yani hiyo mattress inaitwa nini? Klene nani? Kuna ingine imefika sio poa. Klene oh madam, Klene. Nasa. From Dr. Mattress. Toma inyoru noto. Toko kobeki iwek cheitinye. Ukiweka hivi. Hata kama mzee hayuko ngiweke kule kulenji borto pole. Amwae chepyosok ngundo abochamgei o.
Mnasevia nani pesa by the way? Hata wengine mmeitoa, lakini ile kitu saving group, saving Kenya women, hii saving. Isaving nini? Lagok ngircho. Watoto watajitafutia. Sijakataa usevie mtoto, lakini unapo save upgrade pia. Sasa uko na 200,000 na hata maisha yenye unaishi unahurumiwa sana. Na usiogope kuomba loan. Niliambia watu hata leo ukikufa ukiwa na loan watalipa. Lipa nini? Ujaenda mazishi alafu wanasema kama kuna mtu anadai marehemu tunaomba aone familia. Msiogope kuchukua loan. Hata ukiondoka watalipa. Upgrade yourself as a woman. Do you know men will never tell you you upgrade yourself? They will always go for the upgraded women. Lasalas kejisile kityo boyonyu abo kabarab sawe. A chepyosetab sawe nebo mi sawe yu kawano ng'o neingen kole mi nenyin sai mi tamirmiriet sai yako huko pire chai fupi 2 cm from the source na huko hapa kachutin ngoriet sile note nani atakuhurumia mama? Upgrade your hata nywele jipesi shughuli useme kwa mwezi nitashuka mara ngapi? Kwa jina la Yesu. Akile kwa mwezi nitakuwa nanunua nguo moja mpya. Kwani pone bongo tuguk. En kainet nebo ng'o? Simewendi mbar iyoe kasit amabo isob amabo imiach. Silen kityo woi lagochu woi boyot Hata chakula unakula ile imeungua. Surukini bi tuplea fresh. Iame akilokchini kut iame kubonindet. Ako watu ile. Yaani mpaka mkono ni bakuli. Irongchini kiseriochini ya. Wo, rola kiserichu. Inanichoma po shindwe. Do you know you will never get men struggling in that life? Women, upgrade yourself. Hata saa zingine enda oshewa hiyo meno. Meno ingine nyeusi peleka. Kama bwana hakuwahi ona meno, peleka ioshwe ikuwe white. Naitu kityo kile boyot. Matinye ng'olyo lakini kameche kityo kikero. Akiroria kiwechike. Na unajua wazee wakwangi sensitive. Wasipkonoe kole sasa imagine mama tuengele akot cheu chuchu nguno chi nimeamua naenda kupima. Wala ameche kichosanwon kwenye kutit. Kama imeng'oka kama yangu peleka iwekwe ingine. Seti ya bendo. Simere ukono supu bendo ukochi biik alak. Mekwam banyekab tumwek. Amen. Upgrade yourself. Tukitoka hapa kila mama nimesema upgrade kutokea nyumbani. Mama? Yani chop kais. Kokaranit kais. Kenai so kile mi chepyoso. Anananye. Baada ya kumalizana na nyumba yako, upgrade yourself. Hakuna mugokse, jianzie kwanza. You will never give people what you don't have. Yes. Uwezi toa kenye hakuna hapa. Ngomechomegei komechome biik. Ichomtoitoi ano biik komechamgei. Amen. Inemuta ano chi konda kit nemi kondab chito komi neng'ung'et nekatuch konda. Sung'o yako kwanza. So women, upgrade yourself. Niliambia wamama, penda Mungu kwanza. Kakase? Alafu rudi hivi, jipende. Alafu penda jamii yako. Others can follow or choose not to follow. None of your
business.
Say amen.
Amen.